Katika jina la Yesu nimeomba na wote tuseme amen. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 na ule mstari wa pili. Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 kuanzia mstari wa pili mpaka mstari wa 4. Unaweza kusoma. Nataka kanisa na wewe usome. Hilo neno litawekwa muhuri kwenye moyo wako siku zote za maisha yako. Yohana sura ya 11 mstari wa pili mpaka mstari wa 4. Hakuna wa kusoma. Ndiye Mariamu mtu aliyempaka Bwana marhamu akampaka mafuta miguu kwa nywele zake. Soma na wewe, nataka nikusikie. Simama wakati unasoma. Simama juu wakati unasoma. Simama kwa kumheshimu Mungu. Yohana sura ya 11 mstari wa pili nitasoma mpaka wa 4. Soma na mimi. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia neno hili. Neema yako juu ya maisha yake. Katika jina la Yesu nimeomba na wote tuseme amen. Unaweza kuketi. Leo natamani kuzungumza kwa habari ya utukufu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Watu wengi wamekuwa wakinifuata katika maisha yangu wakiniuliza, Nabii Oliver, inawezekanaje unatabiri? Inawezekanaje una nguvu za Mungu? Inawezekanaje tangu umeokoka ni miaka 10 sasa unaendelea na Yesu? Na wengine waliokoka wakaishia katikati, na wengine hawajawahi kuokoka, wamekuwa wakijiuliza. Nami Mungu akasema na mimi, Nabii Oliver, waambie ya kwamba uko utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni kuondolewa kwa mwisho wa dhambi, kutolewa katika maisha na kuingizwa katika hali ya utakatifu wa kimungu. Ni kuingizwa katika umilele. Yesu alikuwa na utukufu na heshima na enzi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini ninao moto.
Ndio.
Anza kudhihirisha.
Oh yes.
Fanya mazoezi.
Kaya bodi.
Ona mtu mwenye mapepo, mwambie wewe nakuombea kwa jina la Yesu.
Ndio. Jesus.
Unainuka, tembea.
Oh yes.
Hilo tumbo linapona kwa jina la Yesu.
Amina.
Hiyo aibu yako naiondoa kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Tafuta mtu ambaye ana hela. Hata kama wewe hauna fedha, mwambie kwa imani Mungu wangu anaenda kukupa fedha.
Ay. Ndio.
Tamkia huyo mtu utukufu wa Mungu utatoka ndani yako, utamtendea.
Hey!
Pokea hiyo neema.
Napokea kwa jina la Yesu.
Dhihirisha.
Ndio.
Njoo kanisani, panga viti, kaimbe, toa vitu vyako kwa Mungu.
Amina. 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 Amina.
Anza kuudhihirisha utukufu wa Mungu, usilale nao.
Yes.
Usilale nao.
Amina.
Usipoteze muda.
Ndio.
Nilipogundua utukufu wa Mungu umenikalia, niliacha kazi.
Come on.
Sikwambii wewe ukaache kazi.
Yes.
Huu ni mwito tofauti.
Ndio.
Nilipogundua utukufu wa Mungu umenikalia, hii kazi ya jeshi na huu uhasibu, sio mpango wa Mungu.
Yes. Kabisa.
Nilitoka nikaanza kuudhihirisha utukufu wa Mungu.
Woo.
Nikaanza kuudhihirisha.
Yes.
Ukishapokea utukufu wa Mungu, anza kuudhihirisha.
Ndio. Oh yes.
Usijali watu watakwambia nini.
Ndio.
Mtu aliyeokoka anaonekanaga kama amepotea, anaonekanaga kama amechanganyikiwa.
Yes.
Usibishane nao, achilia nguvu za Mungu.
Oh yes.
Usiongee ongee sana, achilia utukufu wa Mungu uwaguse maadui zako. Pokea hiyo neema.
Napokea kwa jina la Yesu.
Dhihirisha.
Dipa.
Ukiwa nao makwazo yatakujilia.
Ndio. Moto.
Ukiwa na utukufu wa Mungu, yani utakwazwa asubuhi, mchana na jioni.
Ndio.
Zaburi ya 119 mstari wa 165.
Amina.
Utakwazwa, usiogope.
Ndio. Yes.
Huo utukufu utakutetea.
Yes.
Mtukuze Mungu muda wote.
Thank you, Jesus.
Yesu anamwambia Mariamu na Martha dada yake, huu ugonjwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Huu ugonjwa si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yes.
Kuna wakati unajikuta una madeni hata hujui umeingia vipi hayo madeni. Yale madeni yamesukumizwa kama na shetani ama na yeye, ili akishakulipia wewe umtukuze Mungu.
Aha.
Nimeokoka nabii, kwani naumwa UTI?
Uh-huh.
Inakuwaje? UTI ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Oh yes.
Kuchanganyikiwa, kukosa usingizi ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili uamke kuomba.
Woo! Yes. Uh-huh.
Pokea neema ya kuamka kuomba usiku.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Nabii, mbona mimi ananifungua na mapepo miaka 5, miaka 6 sifunguki? Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Oh yes.
Ili siku hizo nguvu zikisha kuachilia kabisa useme huyu ni Mungu wa Nabii Oliver.
Kabisa.
Ili umtukuze Mungu.
Kabisa.
Mauti yoyote unayoiona leo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amina.
Mimi mbona nafiwa kila siku nabii, kila siku nimefiwa. Hela zangu zinaenda kwenye misiba, hela zangu zinaenda, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili uende kule ukahubiri Injili, wajue una utukufu.
Eh. Eh. Aha.
Pokea hiyo neema.
Oh, napokea kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kiburi kinaondoa utukufu wa Mungu. Mtu uliyeokoka usiwe na kiburi.
Amina.
Usijione bora kuliko mtu mwingine.
Yes.
Mtu uliyeokoka mheshimu kila mtu anayetumwa na Mungu katika maisha yako.
Ndio.
Haijalishi huyo mtu ni mdogo, ni mkubwa.
Yes. Yes.
Ukiona ana utukufu wa Mungu heshimu. Acha kiburi.
Amina.
Kiburi kinaua karama.
Ndio.
Kiburi kinaondoa utukufu wa Mungu.
Ndio.
Pokea hiyo neema.
Wewe unapokea kwa jina la Yesu.
Mimi siwezi kwenda kanisani, Bwana anaongea na mimi.
Mm.
Bwana anaongea, nimesikia kabisa yani.
Mm.
Haleluya, Jehova ameongea akaniambia, we una miezi 3 nisikuone kanisani.
Mm.
Huyo sio Jehova.
Mm. Kabisa.
Nasema hicho ni kiburi.
Amina.
Amesema tukusanyike tukiwa hivi na yeye yupo katikati yetu.
Ndio. Ndio.
Kiburi, unaanza kumwambia bosi, unajua Roho Mtakatifu ameniambia nisije kazini wiki nzima.
Mhm.
Mume wangu, unajua Bwana ameniambia nisifue nisipike wiki nzima.
Aya.
Wewe ni mtendakazi, una utukufu wa Mungu, unamtukana mtendakazi mwenzako, unamdharau mtendakazi mwenzako kwa sababu hajaanza kutumiwa na Mungu kama ambavyo wewe unatumiwa.
Ndio. Ehe. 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 Ehe.
Acha, unaondoa utukufu wa Mungu.
Ndio. Amina.
Zaburi ya kwanza.
Mm.
Mizaha na maneno maneno yanaondoa utukufu wa Mungu.
Yes.
Jifunze kukaa kimya.
Ndio.
Utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mungu.
Amina. Mm.
Kiburi, Mithali 13:10, kiburi kimeua wachungaji, manabii, mitume, wafanyabiashara, wanasiasa.
Mm-hmm. Mm. Yes. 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 Ndio. Oh yes.
Ukiona una hiyo roho, ikatae, ikemee, iondoke.
Kabisa.
Inakuja kuzima moto, inakuja
Ndio.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiwa na utukufu wa Mungu utaishi kwa miujiza.
Yeah.
Yesu alitenda miujiza mingi.
Mm. Oh yes.
Kwa nini? Kwa sababu ya utukufu.
Ndio.
Hautendi miujiza si tu kama Nabii Oliver ya kutamka vitu vikatimia, ya kukemea mapepo na kufanya nini.
Mm. Mm. Yes.
We binafsi huwezi kuona hata muujiza wa 12,000 kwenye simu yako, kwa sababu utukufu wa Mungu haujakukalia.
Mm.
Leo tamani, leo tamani utukufu wa Mungu uzidi.
Oh yes, Jesus. Amina. Ndio.
Kama hauna kabisa, utainua mikono yako wakati naomba, Roho Mtakatifu atakugusa leo.
Amina.
Kama hauna utukufu utadanganywa.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Utaambiwa una dhambi sana.
Ndio.
Utaambiwa hujui neno.
Ndio.
Utaambiwa umefungwa sana na vifungo vya kifamilia.
Ndio.
Kwa sababu utukufu wa Mungu haukukalii na wewe huoni umuhimu wa kuwa nao.
Amina.
Unaupata kwa imani. Tii neno la Mungu. Omba.
Mm.
Siseme mimi sijui kuomba. Kataa maisha ya dhambi. Vitu vyote unavyojua vinamkasirisha Mungu, kaa mbali navyo, unavijua.
Mm.
Ukipata utukufu wa Mungu udhihirishe.
Amina.
Ongea, Yesu ni Bwana, anaokoa, anaponya. Huyu mpangaji mwenzako ukiongea mara ya kwanza, mara ya pili, Yesu ataona ujasiri, utukufu, nguvu itatoka. Utashangaa mapepo yanapiga kelele wakati wewe unaomba kwenye chumba chako, nyumba ya tatu.
Amina.
Pokea hiyo neema.
Ona, pokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amina.
Acha kiburi.
Ndio.
Dhambi inaondoa utukufu wa Mungu.
Amina.
Dhambi inaondoa utukufu wa Mungu.
Amina.
Unaweza ukatenda dhambi ukajifariji, mi bado nao. Karabosha takarabasa kayarabosha. Ende nikataka na unaongea kwa mazoea. Yule dada akasema Nabii Oliver ana hekima. Hawezi kuadhirisha.
Mm.
Ila nikigundua unaongea lugha ya mapepo, mimi nakuombea kwa jina la Yesu, hiyo lugha iwe ya moto, itoke kwenye mapepo.
Amina. Ndio.
Utukufu wa Mungu ukiondoka, unajikuta una amani tu, yaani una furaha, yaani una hofu.
Yes.
Mwambie jirani, unahitaji utukufu wa Mungu leo.
Jirani, unahitaji utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Mungu ukiondoka, utamchukia mtu aliyeokoka mwenzako, umtaki kanisa, umtaki yule mtu, maana si ana moto.
Kabisa, kabisa. Kabisa. Ndio.
Bwana akusaidie na wewe leo.
Amina.
Bwana akupe neema na wewe leo.
Amina tena.
Bwana ainue tena roho yako leo.
Amina tena.
Utukufu wa Mungu kukalie leo.
Oh, amina.
Utukufu ukiondoka, vita vinakuwa vikali.
Amen.
Linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili.
Ndio. Ndio.
Utukufu wa Mungu umeondoka. Mungu akusaidie mwana wa Mungu.
Amina.
Utunze utukufu wa Mungu. Bwana anakupa furaha tena leo. Simama kwa miguu yako. Huduma ya Yesu ilileta furaha. Bwana anakupa utukufu wake. Bwana anakujaza tena nguvu zake.
Amina.
Bwana anakupa tena neema yake.
Amina.
Usipoteze utukufu wa Mungu kwa ajili ya tamaa mbaya.
Yes, God.
Usipoteze utukufu wa Mungu.
Ndio.
Leo ninawaombea watu ambao hawana furaha, watu ambao mioyo yao imeinama, watu ambao walikuwa wanajiuliza hivi tatizo ni nini?
Ndio. Yes. Ndio.
Shida. Bwana anataka ujae utukufu wake.